Upara ni sehemu ya kichwa isiyo na nywele. Mtu ambaye kwa sababu ya uzee, maumbile au sababu nyingine hukosa kuota nywele katika sehemu ya utosi ya kichwa husemekana kuwa na kipara. Wanaume wengi huwa na hali kama hii, huku wengine nywele kichwani zikianza nyuma kuliko zinapotarajiwa kuanza uso unapoishia. Ni hali ilimfanya John Kariuki kutafuta suluhu kwa tatizo hili, kwani hakufurahia hali yake ya kuwa na upara. Anatufahamisha utaratibu wa kutengeneza dawa hii ambayo huanza kwa kutafuta sehemu tofauti za miti ya kiasili. Aghalabu huwa anatumia majani ya mipera, karafuu, mshubiri maarufu aloe vera miongoni mwa miti mingine. Mchanganyiko wa majani ya miti hiyo huchemshwa pamoja na mafuta ya nazi.
Tumeitengeneza ikiwa na miti yenye iko na madini ya vitamin C, E, vitamin B1, B3, B5, B6, mineral, selenium, calcium and iron. Ukipaka kipara kinamea nywele, ukipaka grey hair ina turn black permanent.
Huenda ukadhania labda tunaandaa chakula, lakini hapa tunaupika urembo. Urembo wa mafuta yanayokuza nywele. Baada ya kuchemka kwa muda, huyatoa kisha kuyachuja, tayari kutumika.
Haina madhara yoyote, mtu yote anaweza paka.
Anashughulikia watu wa umri wowote, kwani anatufahamisha amegundua suala la kukosa nywele kichwani sio tatizo la wazee peke yake, kwani hata vijana wa umri wa miaka 20 wanaathirika.
Customer wangu wengi sana wanachezeanga hiyo miaka, lakini sasa nimeanza kupata customer sasa wa miaka 55.
Anasema kuwa bei ya shilingi 1500 ya mafuta hayo ni nafuu, kwani inamhakikishia mteja matokeo mazuri.
Nimetumia kwa miezi 4 na kuanzia hapo hadi kufikia sasa mwaka 2020 matokeo imekuwa mazuri, nywele imerudia nzuri.
Hata hivyo, anawashauri wanaoyatumia kuwa na subra na kufuata maagizo.
Unastahili kupaka dawa tatu, hiyo ndio dose. Kuna mwenye anapakanga moja na anataka, ama anapaka wiki mbili ama hata hajafikisha hata nusu na anataka nywele yake imee.
Baadhi ya wenye upara huamua kuweka nywele za kupandikiza, wengine wakisalia hivyo na wengine wakitafuta tiba hospitalini. Kariuki anasema sasa watafiti kama yeye wamejiunga katika kundi la kutoa suluhu kwa suala hili kwa kutengeneza dawa za kiasili. Fatma Bugu, NTV, makala ya Ulimbwende.